Chape bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na saa hizi tuko Burundian Market, tumeweza kukutana na boda boda wetu ambaye ana mawili matatu ya kuweza kutuambia. Kaka vipi?
Poa boss.
Ah, kaka maisha anasemaje?
Maisha ni afadhali bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Sasa kaka, kulingana na hii kazi yako toka ulivyoianza na kwa sasa, wewe unaona kazi inaendelea salama au bado?
Kazi bwana, kazi kwanza tunamtanguliza Mungu mbele kwa kuona tuko salama kwa leo, tumefunga mwaka. Ya, na cha pili tutasema tu kazi ni afadhali kuona kisi tupo tu, ni kung'ang'ana tu kila kitu.
Sasa kaka, kulingana na maisha hapa kambini, wewe ni mkimbizi na kazi yako ya bodaboda, je, serikali inakuchukuliaje?
Kazi ya bodaboda, unajua cha kwanza hapa sisi ni wakimbizi. Na cha pili unajua mkimbizi popote pale ana maana kwa juu tunaishi hapa kwenye kazi ya bodaboda, lakini tunafanya vile uchochoroni chochoroni, lakini Wakenya unajua kisi walivyo bwana. Utakuta hapa tunatumika, lakini wanakujaga huko tu, wanakuja kuchukua mapikipiki, wanashika tu, lakini tunakuwa tunamshukuru Mungu tu kwa vyote, tuko poa. Ya, lakini ukimbizi ndio hivyo bwana. Unajua maana yake ndio hivyo. Ukiwa mkimbizi utafanywa kila kitendo chote kile. Ni kushukuru Mungu tu basi, tutasemaje? Umeshaelewa hivyo bro.
Nimeshaelewa. Sasa kaka, kulingana na hii kazi ambayo wewe unaifanya ya ubodaboda, umeona imekuendelezaje kimaisha?
Basi yeye kama inaendelezaje kimaisha, ila ni kujisaidia tu na vitu ndogo ndogo tu vya unasikia bro, haina kama inaniendeleza vipi kimaisha, ni kujisaidia tu na vitu ndogo ndogo tu vya maisha tu.
Na kazi hii tunasikia kwamba kuna ile hewa ya barabarani na haribigi macho. Sasa we kwenye matibabu hayo ya kuharibiwa macho waga unafanyaje kama uko kwenye kazi?
Mimi cha kwanza mimi sijawahi kuharibiwa na macho. Mimi niko poa. Na cha kwanza mimi niko na element. Wala hawa wala huyu ningemuuliza kwanza huyu kama aishawahi kwenda hospital.
Sijawahi kwenda hospital bado kabisa.
Bado kabisa. Na kaka ushawa tayari?
Mi bado niko single.
Uko single. Sasa kaka, saizi una miaka mingapi?
Niko na 25.
Na kinachokufanya usioe ni nini?
Bado maisha hayajakuwa vizuri, lakini Mungu akinijalia nikipata maisha mazuri najua nitafaniki, nitaoa tu.
Sasa kulingana na kaka alivyosema, wewe unakubaliana naye ya kwamba kazi hii ni kujipiga piga tu, yani haina kipato chochote?
Ya, kazi hii ni nzuri lakini ina shida, ina challenge fulani ambayo ziko, ila hii kazi kama hii ni kazi uko iko pipiki yako, yani iko yako binafsi, ndio unaona mashiko iko rahisi, lakini kwa ya mtu ni shida kabisa, huwezi toboa.
Hauwezi ukatoboa. So mnawashauri nini wale vijana ambao waga wanadharau kazi ama wanakataa kujipiga piga ili waweze kupata kitu chochote cha kusaidia familia?
Ya, ni vizuri umeongea hivyo, ila unajua maisha yanatoka mbali na mtu anapata kupitia wengine mtu. Kwa maisha ni kupambana tu, haujui ya kesho ni kwa namna gani, Mungu ndiye anajua peke yake.
So kaka, na wewe?
Hata mimi pia hivyo, hata mimi pia nimeongea hivyo.
Nilisahau kukuuliza jina, kaka unaitwa nani?
Mimi Big Mtoto.
Big Mtoto. Yani sikia jina kwanza. Ah, kakangu jina kali. Na wewe?
Mimi naitwa Pichen.
Pichen. Sasa kaka, mbona nyinyi mabodaboda waga mnakuaga na majina ambayo ni magumu magumu mtu kuyaongea?
Unajua sio magumu. Hata wewe umesema Big Mtoto.
Big Mtoto.
Yeah, ndio hivyo.
So guys, usisahau kucomment, kufollow na kusubscribe ili uweze kupata mambo mengi kutoka Mbula Media. Asante sana.